Chadi humu ndani hayupo, yaani ametoka mara moja ameenda kwenye mihangaiko. Kwani nani yake?
Mimi ni rafiki yake.
Oh, Chadi, Chadi we, kwa nini moyo wako uteseke?
Yaani wewe Chadi yule we rafiki yake? Hebu geuka kidogo. Yaani dada nzuri wewe. Yaani Chadi hapa mchagua. Yaani kama rafiki hapa Chadi amepata. Sasa Chadi hapa yupo, lakini kama unaweza unasubiri tu. Yaani achelewi, muda si mrefu anarudi.
Hapana, mimi nilikuwa namuulizia. Yeye akija, mwambie dada alikuja kuulizia matofali pale anakutafuta.
Sasa lafu mimi sipendi Chadi kazi anayofanya. Yaani ile matofali sipendi, ananikimbia mimi anakwenda kufanya kazi hiyo. Ile isiwe kesi. Akija nitamwambia. Unaitwa nani?
Kamila.
Kamila, Kamela.
Kamila.
Oh, Kamila. Na maana imefanana, yaani Kamila, Kamela, Kamila, Kamela. Ila sasa nilijua Kamila. Sasa akija mimi nitamwambia alikuja rafiki yako anaitwa Kamila. Yaani utoto umeumbika wewe nzuri. Yaani hapa ndo kwa Chadi. Yaani ukitaka muda wowote wewe unakuja.
Sawa, haina shida. Sema nina mzigo wako.
Uwa kwangu uwa Chadi?
Wa kwako wewe.
Asante.
Aya, nashukuru.
Aya, karibu.
Asante. Wewe akija mwambie namuhitaji sana.
Aya, karibu.
Aya.
Mungu akujalie.
Amina.
Yaani hawa Chadi ni marafiki wa maana. Yaani Chadi sasa hivi anakaa anaanza kuhangaika kumhangaikia Makombo. Yaani rafiki anampata kama yule rafiki mtoto. Rafiki ameweka kichwa nyuma, sijui kichogo kile. Watoto wameumbika mjini, kumbe Dar es Salaam kuna watoto. Nahakikisha yule kila siku namwekea ushoga, yaani yule shoga yangu. Na ikipitiliza nakuwa wifi, Makombo tupu kule. Au Chadi ndo maana siku hizi amebadilika eh? Amepata chimbo jipya. Maana nimetoka hapa asubuhi namuuliza ananificha ficha. Au ndo alinunulia yule rafiki yake. Kama amempata basi amemfanyia vitu vya maana. Yaani yule ndo mwanamke.
Natembea kwa miguu, viatu vimepasuka, mtaa.
Mapenzi bwana, yaani mapenzi wenyewe wanakuambia mapenzi hisia, kaimba Vanilla, oya mapenzi hisia. Alafu baada ya kutikisa kichwa wanatikisa kichwa. Ndio maana bwana, wanaume bwana tulivyo wanaume bwana kama panya, akiona shimo tu, panya akiona shimo anataka kudumbukia kurubwi. Sasa wewe mwanamke usipogundua kama mwanaume ni kama panya, ndo changamoto inapoanzia hiyo. Unatakiwa ujue kwamba mwanaume ni kama panya. Panya akiona shimo anataka kudumbukia akatafute kitu chake. Na mbaya zaidi, mbaya zaidi, wanaume wengi wa siku hizi hawafanyi mapenzi hisia, wanafanya mapenzi tendo, kukamilisha haja zao za kimwili. Ila ukifanya mapenzi kwa hisia utapata ladha za hisia thabiti tokayo ndani ya moyo. Lakini mijidume ya siku hizi wanafumua fumua tu vitu. Ndio maana magonjwa ya zinaa yamekuwa mengi kuliko magonjwa mengine. Malaria siku hizi inatibika, inatibika kabisa, lakini magonjwa ya zinaa hayatibiki kwa sababu yamekuwa mengi. We fuatilia tu, unakutana na gesi nyingi kuliko nyumba za kupanga. Haya, tuseme kwamba wageni ndio wamekuwa wengi. Wageni gani wamekuwa wengi? Pumbavu. Ndio maana mimba zisizokuwa na baba zimekuwa nyingi kuliko baba wanaotaka watoto kihalali. Nyama we. Mapenzi hisia thabiti itokayo ndani ya moyo.
Ndoto za mvua zinaleta tumaini, lakini wingu jeusi haliachi kuninyanyasa. Ndoto za mvua zinaleta faraja, Lakini maisha haya yanajua kunitesa.
Adela mdogo wangu, yaani hatua alofikia Butua sasa hivi ninasikitisha sana. Butua nimekuwa mtu wa ovyo, yaani analewa afu unamkuta njiani kabisa amelala.
Lakini dada, yote hayo ndio umesababisha. Mimi najua Butua kuwa hivyo. Butua sio mlevi. Na Butua hajawahi kuwa kwenye hali kama hiyo. Umemkosea sana Butua dada.
Ni kweli mimi ndo chanzo cha haya yote, na muda mwingine nikikaa najuta kabisa kwa nini nilimfanyia hivi. Sijui hata nifanye nini ili nimrudishe katika hali yake.
Naelewa unavyojisikia dada Priscilla. Lakini mimi sipendi ukae hivyo. Wewe cha kufanya tu labda mfuate Butua umwombe na msamaha. Inaweza kuwa Butua atakuelewa dada yangu.
Sawa, ngoja tuone tunafanyaje, ila kiukweli naumia sana.
Sawa dada yangu, nimefurahi kusikia hivyo. Basi usiwe mnyonge mnyonge. Nitafurahi sana kumwona Butua kama amerudi nyumbani dada yangu.
Jela ya mapenzi, mapenzi.
Mimi nilishakwambia ukiniita, ukihitaji tuonane, ukihitaji tuzungumze lolote, hakikisha unaniitia masuala ya pesa tu. Haya, unasemaje sasa?
Kwa hiyo ina maana nisipokuwa na pesa sitakiwi kukuita tuongee.
Hayo sasa umesema wewe. Mimi nimesema tu utakapohitaji tuonane, tuzungumze, tukutane, tufanye jambo lolote, basi hakikisha kuna masuala ya pesa. Wewe mwenyewe unafahamu kwamba pesa ndio kila kitu sasa hivi katika maisha. Haya, tunakutana, tunaonana tu, tunapiga story, tunaondoka, tunapoteza muda. Huu muda ambao tumekaa hapa tunapiga piga story, sisi tunazungumza, si bora tungekaa tutafute hela.
Yaani wewe siku zote unatanguliza pesa mbele kuliko hata mapenzi yetu. Sijui kwa nini yani. Sema tuachane na wewe. Nimekuletea ile pesa kwa uliomba.
Shilingi ngapi?
Kwani wewe uliomba shilingi ngapi?
Wewe hujui nilikwambia shilingi ngapi au? Si 50,000 au? Haya, nashukuru. Yaani mtu 50,000 unakaa siku zote hizo, unakaa nasubiria. Kama ningekuwa najua inachelewa kiasi hiki, si bwana ningetafuta tu mwenyewe. Lakini nashukuru. Asante sana. Haya, basi baadaye.
Kwa baadaye si nitakuja nyumbani.
Utakuja nyumbani? Leo niko busy kidogo. Kuna sehemu naenda. Kuna jambo naenda kulifanya huko. Kwa hiyo kama nikiwahi kumaliza basi nitakupigia simu uje. Au unasemaje?
Kwa hiyo ina maana hicho kitu ambacho utakifanya huko ni muhimu kuliko mapenzi yetu.
Shida yenu ndio hiyo tu, watoto wa kike mnapenda sana kujilinganisha na mambo mengine. Haya, wewe unajua hilo jambo kama lina umuhimu kuliko wewe? Nikisema jambo la muhimu kuliko wewe utajisikiaje? Mambo mengine yasiyo ya kulazimisha kiasi hiko. Mtu anapokuambia kitu muelewe. Nimekwambia naenda sehemu, kuna jambo naenda kufanya. Nikimaliza nitakupigia simu. Sawa?
Sawa, nikuelewa.
Haya, baadaye basi.
Jela ya mapenzi, mapenzi.
Prison of love.
Jela ya mapenzi, mapenzi.
Prisoner.
Jela ya mapenzi. Chadi kijana mtanashati, macho yake yameshika nuru.
Twende, mbona umesimama hapo sasa?
Yaani Kamela, kusema ukweli tu, mimi naona niishie hapa, maana tangia kule nyuma kule milo yangu inapwita tu, nakawa na hofu, uoga unaniingia kweli. Kuna nyumbani kwenu alafu unaonekana kishua, inawezekana pale kunako kuna mbwa au unakuta kuna walinzi wale, mimi naogopa.
Hamna walinzi, huyo mbwa wenyewe unayemsemea sasa hivi yuko bandani. Yaani nyumbani mimi niko mimi na dada wa kazi tu. Sasa unachogopa kitu gani hapo?
Hilo swala la kwenda kweli lishakuwa gumu. Mimi siwezi kwenda, siku nyingine tu nitakuja, nikawa naona moyo wangu mwepesi, maana hapa moyo wangu nzito kweli. Moyo wangu tu ukiwa na amani nakuja mimi, ila sio leo.
Alafu sasa hivi umezidi kupendeza sasa. Yaani mimi ndo napenda jinsi ulivyo hivi. Unakuwa smart muda wote.
Sio wewe tu, mpaka mtaani pale wanasema eti siku hizi unakosa mboi. Ila mimi nakushukuru wewe. Wewe ndo unakaa unafanya mambo yote mpaka mimi naonekana hivi, naonekana mtu. Ndio mwingine mpaka nasema inabidi nihamie Masaki na mimi. Wewe huyo.
Alafu kingine, mimi ile kazi unayoifanya pale mimi siipendi. Yaani siipendi kabisa. Maana mimi sipendi uumie, sipendi yani unavyopata pata matatizo kichwani yani.
Sasa ndo kazi hiyo. Hiyo ndio inakaniweka mjini. Nikisema niache ile maisha yangu yatabuka kuwa magumu. Kwa hiyo siwezi kuacha, inabidi nikomae tu. Alafu mimi mtoto wa kiume. Mikazi kama ile tumeumbwa sisi. Mimi sio kufanya mikazi ya kike, mimi kazi yangu ile ngungwa ngungwa ndo nikifanya mimi.
Usijali, mimi nakutafutia kazi, uachane na ile kazi ya kule.
Nimekuelewa.
Alafu kingine, mimi nataka urafiki wetu uwe zaidi ya urafiki.
Hapo nikimaanisha nini?
Ah, wewe utaelewa tu.
Haya.
Basi ngoja mimi nikuache. Ufike salama.
Huyu binadamu kweli au wengine naweza kukuta majini ya. Yaani mtu akujue na kujali kama anakujua. Labda nyota imewaka.
Hivi Wini, vipi kuhusu ile kazi nilokupa? Umeifanya kama ninavyotaka kweli?
Ndiyo, nilifanya tena, nahisi nilifanya zaidi ulivyoniagiza. Maana alikuja pale nikamwambia mimi ndo mwanamke wake Chibu na nakaa naye zaidi zaidi, nikamwambia kabisa nina mimba, kwa hiyo nimebeba mizigo yangu yote nyumbani, nimeamua nikae naye pale. Alivyosikia vile alishiwa hadi nguvu.
Da, sasa kama ulifanya ninavyotaka, mbona wale watu wamerudiana? Yaani ninavyoongea mimi na wewe sasa hivi, wale watu kule wapo pamoja. Mimi nitakuaminije?
Yaani tena mimi sijafanya kazi vizuri. Mimi nimekaa na yule mwanamke pale nje ya geti, nimefanya kazi vizuri tena zaidi ya ulivyoniambia. Hasa unavyoniambia kwamba sijafanya vizuri, nakuwa sikuelewi. Yaani sikuelewi kabisa. Unajua wale washaikuwa na mahusiano, kwa kuhusu kurudiana ni kawaida. Washakuwa na mahusiano, unajua tena mapenzi.
Yaani hili penzi lao linanikera kama nini. Nitahakikisha wanaachana, yaani lazima waachane. Sitamani hata kuwaona kwa pamoja. Nitajua mi natumia njia gani kuhakikisha wale mahusiano yao yanavunjika.
Kuhusu kazi yako mimi nilifanya kama ipasavyo, lakini wewe na Chibu mna kitu gani? Yaani kitu ambacho kinakufanya wewe unashindwa kumsahau, alafu nataka wenzako waachane. Kwa nini?
Wewe mengine hayakuhusu. Nilikutuma kazi umeshindwa, niachie mimi mwenyewe. Nitajua jinsi gani ya kupambana jambo langu litimie.
Kwa kweli halihusu, niache.
Kwa kweli bora tu unyamaze.
Dada, mbona nimekuja huku nasikia vitu shatishati. Nitangia nje kutengene pa mtaa wa pili kule nakuja huku nasikia harufu fulani ya shombo shombo. Mimi nasikia harufu ya nyama kweli. Nafika hapo kwenye jiko loka washa hapo ndo nakutana na harufu yenyewe. Mwanzo nilikawa nafikiri labda yani kibuka kutoka nyumba ya jirani, kumbe nikitokea nyumbani. Hizo nyama wewe nikitoa wapi?
Mambo ya Kamila hayo. Yaani alikuja hapa asubuhi kukuulizia. Nimekuta Chadi, nikamwambia Chadi hayupo, we nani yake? Akaniambia oh, mimi rafiki yake. Nikasema rafiki Chadi toka lini kuwa na rafiki pisikali kama hii? Basi nikampa stori mbili tatu pale, nikancholesha cholesha. Akaniambia oh, basi chukua hela hii linda mkono. Nikaichukua nikaifinyia kwa ndani namna hii. Alivyotoka tu nikaenda kununua nyama, ndio naona inanukia ndani huko.
Kama Kamila alikuja hapa basi kanifuata mimi. Na kama kaja na hela hiyo, hiyo ilikawa hela yangu hiyo. Wewe unitumiaje hela yangu mimi kununua nyama?
Sasa ingekuwa yako si ningekupa. Yaani ati nilimuuliza kabisa.
Kwani hela hii ya kwangu ya Chadi? Kaniambia hii hela ya kwako tena leo nakuleta nakupa hii, kesho kutwa nakuleta ingine zaidi ya hii. Sasa wale ndo wanawake wa maana. Yaani yule ndo mwanamke wa kushikia. Yaani yule unabidi ung'ang'anie, sio Makombo. Makombo amekusaidia nini? Mimi Makombo sijawahi kumuona anakuja nyumbani bana nipa mwisho 200. Kazi akija pale ni michambo tu. Na mimi nasuuza kweli.
Hizo tamaa hizo. Yaani mtu tu kukupa hela kidogo kununua nyama tu unaanza kusema ndo mwanamke wa maana. Alafu kupokea pokea vitu kwa watu usiowajua. Wewe utakuja kuuponza wewe. Ndio kuja kupoera na majini uje kupata shida nyumbani hapa. Usinipangie mimi mwanamke eti kwa sababu tu nimekupa wewe hela nyama ndio useme eti mwanamke huyu anakufaa uwe naye. Eti achana na Makombo. Wewe unajua Makombo ananipa nini?
Yule achana naye. Kwanza kwao hali ngumu. Kwao maisha magumu, achana naye. Sasa hivi nenda Beneti na Kamila. Yaani Kamila takufikisha mbali wewe.
Mimi Kamila nshikaji tu. Yule mwanangu sana yule. Rafiki yangu tu Kamila.
Yaani wewe unakaa nyuma nyuma kama koti. Yaani unatoka kwenye ushikaji unakwenda kwenye upenzi. Yaani kwa jinsi ninavyomuona yule. Yule kama anataka kuingia kwenye mifumo. Na nilivyompigisha stori zako nasifia ndogo wangu Samu Boy, akaingia kwenye line. Alafu kwao yule. Yule kwao kunaonekana kuna hela. Kwanza alivyofika tu nikamwambia zunguluka. Akazunguluka nikaona tingo tingo nyuma kule. Nikasema yaani hapa kimpata Chadi hapa. Hapa tuna enjoy, yaani yule kwao wana vihela wale. Nyama mimi nilivyoenda kuchukua mama shule kaja kanigongea hodi leo. Eti si wakali nasikia huko ndani kunanukia, nikamwambia nyama hiyo. Ile tamani kakupampo. Nikasema ndogo wangu leo amenunua. Akasema basi baadaye zikiiva au nipe kipande kimoja, nikamwambia sawa. Lakini apate hata kipande.
Umepapenda hapa?
Pazuri.
Mimi mwenyewe napapenda sana, yaani ni sehemu yangu moja pendwa mno. Kama nikiwa na stress nakuja kurefresh mind hapa. Napenda kuja na mtu anipe company kama nikiwa na stress. Ndio maana nimekuleta wewe hapa leo.
Pazuri sana na pametulia, hamna makelele. Lakini pia Kamila, mimi nikushukuru sana. Nakushukuru kwa sababu uliamua kusahau yote yaliyopita, ukaona ni vyema tukaanza upya, na nikuahidi tu haitojirudia tena, na haiwezi kujirudia tena, kwa sababu wewe ni mmoja kati ya wanawake ambao mimi nawapenda sana katika maisha yangu.
Ndiyo madam.
Yule mtu yupo kule ndani, umemwacha pale, kwa kazi ni kwako. Nishatimiza wajibu wangu.
Sawa, lakini nahitaji msaada mmoja kutoka kwako. Naomba simu yako. Hakikisha hiyo simu yako iwe karibu na simu yake.
Usijali, hilo limeisha. Kazi ni kwako, usiniangushe.
Kuwa makini pia, na baada ya kazi tukutane hapa hapa.
Nakutegemea.
Natamani siku moja nikuoe, uwe mke wangu, tupate watoto.
Usijali, hilo limeshaisha. Kuwa na amani kabisa. Vipi lakini kuhusu ile hela imetosha?
Hey, imetosha kabisa. Yaani kila kitu nimeshamaliza tayari. Kwa hiyo nakushukuru sana kwa upendo wako kiukweli. Unajua kwa hali sasa hivi dunia jinsi ilivyo, kupata mwanamke ambaye anakupa 200, 300 ni nadra sana. Kwa mimi nakushukuru sana.
Usijali, hata ukiwa na shida siku nyingine unanipigia, nitakutumia hela nyingi zaidi ya ile.
Sawa.
Ah. Ah, sawa, mimi nashukuru.
Basi ngoja mimi nikuache kidogo niende toilet, sawa?
Ah, sawa. Mimi bado nipo hapa.
Oh, madam. Ah, nimefanikiwa kuidukua ile simu, lakini nimetizama na nimekagua kila faili.
Ehe, umezikuta zile picha? Na natumai ushazifuta.
Hapana, sijazifuta. Hamna picha. Mimi nahisi kakuongopea tu.
Yule unayemuamini ndo anadiliki kukutenda mabaya, na ushirikina ndo umetawala, amani hakuna. Na.